Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali zinazojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali za kimichezo kuelekea katika the second leg ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, lakini pia na kombe la klabu bingwa barani Afrika, yani katika michezo ya mwisho ya hatua ya robo finali ambayo itaamua ni nani anatinga hatua ya nusu finali. Na Tanzania tunazo timu mbili ambazo ni wawakilishi wa taifa hili, ikiwepo Simba Sports Club ambao wanawakilisha taifa la Tanzania kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali, na Simba wanacheza dhidi ya Wydad Casablanca, mabingwa watetezi kwa msimu uliopita. Lakini pia naweza kusema kwamba Simba kwa sasa katika aggregate wana bao 1-0, lakini pia tunao Yanga Sports Club ambao wanawakilisha taifa la Tanzania kunako Kombe la Shirikisho barani Afrika hatua hii ya robo finali, ambapo wao wanacheza dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria, na katika mfumo wa aggregates Yanga wana mabao 2-0. Sasa kocha mkuu wa timu ya Young African Nasreddine Nabi amewapa onyo mastaa wa Yanga. Sasa nitaomba uzijue taarifa hizi za Nabi kuwapa onyo mastaa wa Yanga. Kwa nini Nabi awape onyo mastaa wa Yanga? Kabla ya kufika mbali, basi nitaomba nikuulize wewe unashabikia timu gani inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania, lakini pia na kimataifa, wewe uko upande wa Simba au Yanga? Au wewe ni mzalendo unashabikia timu zote? Lakini moja kwa moja tuambie timu yako unayoishabikia ni Simba, Yanga na Mungo au nyinginezo, au wewe ni shabiki wa Azam? Kisha tuambie unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi. Kama Simba, tuambie unaipenda Simba kwa asilimia ngapi. Kama ni Yanga, tuambie unaipenda kwa asilimia ngapi, na tuambie unaifuatilia Bongo One Media ukiwa unatokea maeneo gani ndani ya Tanzania, na kama ni nje ya Tanzania basi tuambie nchi unatokea ukiwa unafuatilia Bongo One Media. Channel namba 1 itakao kujuza taarifa za ukweli na uhakika kwa wakati sahihi. Moja kwa moja tuangalie ni yapi ambayo ameyasema na onyo lipi alilolitoa kocha mkuu wa Young African Nasreddine Nabi. Anasema hivi: Nabi awachana mastaa Yanga, nitaomba kunukuu. Mchezo bado haijamalizika, mchezo bado haujamalizika. Nimeambiwa wachezaji wasisherekee matokeo ya Nigeria, japo ni lazima tujivunie tulichokipata katika mchezo wa ugenini. Nimewaambia wachezaji kama watacheza kama tulivyocheza mechi na Simba, basi wasahau matokeo mazuri. Nimewapa mfano halisi, kama tulishinda ugenini na wao wanaweza kushinda ugenini. Huu ni mpira wa miguu, chochote hutokea. Wanapaswa kujikita zaidi katika kupata matokeo na sio mambo mengine ya nje ya uwanja, na kujiamini kupitiliza ni tatizo. Sitaki litokee. Kocha Nabi hataki litokee lile ambalo linaweza kuharibu fokasi yao kuelekea mambo mbalimbali ambayo watakuwa nayo kipindi kijacho. So amewatahadharisha wachezaji waweze kufanya vizuri kabisa, wasilete uzembe kama waliofanya mbele ya Simba. Kama wao wameshinda ugenini, basi nao Rivers wanaweza wakashinda ugenini. Wasitafute sifa, lakini pia wasiweze kuleta upuuzi, yani kupuuzia baadhi ya vitu katika dakika 90 za mchezo. So waweke tahadhari na kuitafuta ushindi zaidi katika mchezo huo wa marejiano. Ni Rivers dhidi ya Young African, ligi Kombe la Shirikisho barani Afrika hatua ya robo finali. Unaozungumziaje ujumbe huu wa Nabi kwa wachezaji wa Yanga, lakini pia unaozungumziaje mchezo huo utakaopigwa weekend hii? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.